الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
يلا يلا يلا.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولهم ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العلي العظيم.
صدق الله العلي العظيم. صدق رسوله نبيه الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل الفرقان هدى وبشرى للمتقين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة ندخل بها الفردوس آمنين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. وعلى آله وأصحابه الذين أوتوا العلم درجات. وبعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad Alayhi wasallam. Tunaendelea na tafsiri ya Suratul Baqara na leo tunaianza aya ya 17 inayosema: A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Jana tuliendelea na sifa za watu wanafiki, maana kuanzia aya ya 7, aya ya 8 mpaka aya ya 20 itakuwa inaelezea sifa ya wanafiki. Wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Ndio wanaoelezewa katika aya hiyo kuanzia aya 8 mpaka aya ya 20 watakuwa wanaelezewa sifa za wanafiki ni watu wa sampuli gani. Kwa hiyo katika hawa watu ambao wanasema kwa ndimi zao tumekubali, tumemswali, tunamwamini Mungu na kile ambacho kimeteremshwa, na tumeamini akhera, na tumeamini kufufuliwa kupo na kila kitu, na ambao sio waumini, sifa zao ndio hiyo aliyoielezea jana tulipoanzia, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas. Ndio hao hao sifa ya wanafiki, wanamdanganya Mungu, kama tulivyoona jana kisa cha Saidina Umar na Abubakar na Ali walipomtembelea Abdallah bin Salul, akawakaribisha kwa bashasha kweli kweli. Mwishowe Saidina Ali akaustukia mchezo, akamwambia, mche Mungu, acha unafiki. Mche Mungu, acha unafiki. Maana yake kama ni mtu ulikuwa una mpango wako umeharibiwa. Kwa hiyo mathaluhum, mfano wao hao munafiki, kamathali alladhi istawqada nara, ni kama mfano wa ambaye ameuwasha moto, ametaka uwashwe moto. Mithaluhum fi nifaqi wa haluhum alajiba, mfano wao katika unafiki na hali yao ya kustaajabisha kwa wao. Kahali shakhsin au kadannara, ni kama hali ya mtu aliyewasha moto, liyastadifia biha, ili apate kujiondosha baridi na ule moto, wayastadhiu, na akajipata na apate mwanga. Kwa hiyo falamma adhaat ma haulahu, zamani ulipoonyesha ule mwanga yale yaliyokuwa kando kando yake, kamathali alladhi istawkada nara, ni kama mfano wa ambaye ameuwasha moto, ametaka uwashwe moto, au kada, maana ameuwasha moto, au kada nara fi dhulmatin, aliyewasha moto katika kiza. Falamma adhaat anarat ma haulahu, zamani ulipoonyesha ule moto vile vilivyokuwa kando kando yake, fa absara, akaona, Wastadfaa, na akaondokwa na baridi. Wa amina mimma yakhafuhu, na akasalimika na kile ambacho alikuwa anakiogopa. Dhahaba Allahu binurihim, Mwenyezi Mungu akaondosha mwanga wao, kaondosha Mwenyezi Mungu nuru yao. Atfaa, aliuzima Mwenyezi Mungu, alizima Mwenyezi Mungu ile nuru yao. Wa jamu dhamiri muraatun limana alladhi, kujumuishwa jamu, kufanywa jamu dhamiri ni kuchungwa yale maana ya tamko alladhi, kamathali alladhi istawkada nar, kama mfano wa ambaye ameuwasha moto. Falamma adhat anarat ma haulahu dhahaba Allahu binurihim. Nadhiri istaukada au kada ashara bidhalika ila anna sina wa taa zaidatani, hazina maana ya talab, sababu sini na maana ya talab, ndio maana akaifasiri istaukada, ametaka kuwasha moto, istafaala, lakini istaukada kwa maana ya aukada. Falamma adhaat, zamani alipoonyesha ule moto, alipoonyesha mwanga ule moto, al-idhaatu an-nuru al-qawiyyu, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa wal qamara nura. Wa qawluhu anarat ay nuran qawiyan, nuru yenye nguvu, mwanga mkubwa. Akaona vile vilivyokuwa kando kando yake, akaondokwa na baridi alikuwa anaiona, akasalimika na yale alikuwa anayogopa miongoni mwa wanyama mbwawe, simba, nyoka na shukwa hayo. Dhahaba Allahu binurihim watarakahum fi dhulumati, akawaacha wao katika viza, la yubsirun, hawaoni. Mfano wa mnafiki ni mfano wa hiyo sura anayoiabiri Mwenyezi Mungu kwetu sisi tuifahamu. Sasa inakuweje? Inakuweje hiyo sura inapatikana kwake? Taban, si mwanzoni kabla hajaanza kupingana na uhalisia alipata hiyo nuru, Uislamu huo mwanga, manake alipata ule mwanga. Baada ya kupata ule mwanga na kufuata, ghafla ukakata. Kukata ni kule kwenda kwake kinyume cha maagizo ya Uislamu, maagizo ya Qur'an, maagizo ya Mtume Muhammad. Maana yake Mungu kakata ile nuru yake ambayo ilikuwa imsaidie, anayo tena. Kadiria wewe ulikuwa unatembea kwenye kiza kinene, huoni mbele, kulikuwa kina kitu kinakuangazia, unatembea, ghafla ikakatika, unakuwa huoni tena, huoni cha shimo wala kitu chochote. Kwa hiyo ndio mfano wa mnafiki, kamathali alladhi istawqada nara falamma adaat ma haulahu, ndio hiyo Faabsara wastadfaa wa amina mimma yakhafuhu dhahaba Allahu binurihim atfahu watarakahum fi dhulumati, akawaacha wao katika viza vinene kabisa. La yubsirun, hawaoni ma haulahum, yale yaliokuwa kando kando yao. Mutahayyarina, ni wenye kutoshewa, ani tariki, na njia. Mutahayyarina ani tariki, ni wenye kutoshewa na njia, hawajui waende njia gani. Khaifina, ni wenye kuogopa. Khaifina, aliyakuwa ni wenye kuogopa. Fakadhalika haulai, mfano wao hawa wanafiki. Na nakuja kwenye mithali, kwenye mfano niliosema, mfano wao ni hawa wanafiki. Vipi? Amanu biidhhari kalimati imani, wameamini kwa kudhihirisha tamko la imani kwa kalimati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wameamini kwa kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Fa idha matu, pindi watakapokufa, jaahumul khawfu wal adhabu, itawajia wao hofu na adhabu. Kwa hiyo maskini, badala ya ile nuru iwazangazia hapa duniani mpaka akhera, nuru ile itazima baada ya kufa kwao. Nuru yenyewe nayo itakuwa kadi dhahaba. Kwa hapa duniani wanatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini bialsinatihim, kwa ndimi zao, kwenye mioyo hakuna. Akifa ndiyo unasema jaa alhaq wa zahaqa albatil innal batila kana zahuka. Ukifa ndio kila kitu kinakaa sawa sawa mahala pake. Sasa uongo utajulikana uongo, ukweli utajulikana ukweli. Sasa wakati huo ndio anabaini kwamba maskini, kumbe ile nilikuwa naiona nuru, kumbe haikuwa nuru yangu, ishakatika muda mrefu. Kwa hiyo ndio hawa wanaosema shekhe hapo Jalaluddin Mahali, kadhalika haulai amanu biidhhari alkalimati alkufri, kwa kudhihirisha, waliamini kwa kudhihirisha tamko kalimati imani, kwa kudhihirisha tamko la imani. Fa idha matu jaahumul khawfu wal adhab, wakifa inawajia wao hofu na adhabu. Wahumul munafiquna, wao ni wanafiki. Amanu bilkasri dhidul khawf, kwa aslamu bialsinatihim, walisilimu kwa ndimi zao. Walam tu'minu qulubuhum, hazikuamini nyoyo zao. Fakad aminu minal katli, kwa hiyo wamesalimika na kuuawa, wasabi na kutekwa, wantafau na wakanufaika biakhidhi alghanaimi, kwa kuchukua zaka. Hawa wanafiki waliosilimu kwa ndimi zao, wamesilimu kwa ndimi zao, hawakuamini kwa nyoyo zao. Kwa sababu hiyo wamesalimika na kuuawa, kwa sababu si wanaonekana ni Waislamu, dhahiria ni Waislamu. Kwa hiyo hauwezi kumuua Muislamu kumuua Muislamu mwenzio, kwa sababu Muislamu ni haramu kumuua Muislamu mwenzake. Pia wakasalimika na kutekwa, kwamba wangetekwa kwa sababu wangekuwa ni makafiri, wangepigwa vita, wakatekwa, wakafanywa ni watumwa. Lakini pia haikutosha hayo mawili ya kusalimika na kuuawa na kutekwa, wantafau, wakanufaika biakhidhil ghanaim, kwa kuchukua ghanima na wenyewe kama Waislamu. Wakipata zile ghanima, ngawira za vitani, wanachukua kama Waislamu, picha yao. Wazakati na zaka, nao wanachukua zaka, kwa sababu mujahiduna fi sabilillah, wanaopigana vita wanachukua zaka Katika asnafu katika sinfi ambazo zinapewa zaka ni fi sabilillah. Sa fi sabilillah ya wakati ule ni vita na wakati huu ni ilmu. Kwa hiyo anapewa zaka mwalimu, anapewa zaka mwanafunzi, wakiwa katika kadhia hiyo ya ilmu. Kwa hiyo katika ni mustahiki, wanaostahili kupewa zaka ni tulabul ilmi, ni katika mujahiduna fi sabilillah. Kwa hiyo kama unayo zaka, maana yake mahala pa kuileta, pa kuipeleka, sio lazima ulete hapa, lakini mahala pa kuileta ni kupeleka mavioni. Kisema ulete hapa kama vile nataka mimi mletewe nyinyi tu, maana yake nyinyi ni mustahikin wa hiyo fi sabilillah, lakini na watu mfano wenu pia wanastahili kupewa hiyo zaka.
Kwa hiyo watapewa zaka. Fa idha matu, pindi watakapokufa, fakad dhahaba Allahu binurihim, na ile hali ameshaiondosha Mwenyezi Mungu nuru yao, hawaoni tena. Falam yaamanu, hawakuamini. Falam yaamanu minan nar, kwa hiyo hawatosalimika na moto, hawatosalimika na moto. Walam yantafiu bil janna, na hawatonufaika, hawakusalima, hawatonufaika pia na hiyo pepo. Kwa hiyo watarakahum fi dhulumati thalath, na watarkuhum fi dhulumati thalath, na kuachwa kwao katika visa vitatu. Wataachwa katika visa vitatu baada ya kufa, wataachwa katika visa vitatu. Cha kwanza dhulmatul kabri, kiza cha kaburi. Kiza cha kwanza kile baada ya kufumba macho, mnafiki anaachwa na kiza cha kwanza hicho. Wanifaki, na kiza cha unafiki, ule unafiki wake aliofanya ni kiza chake namba 2. Walkabri, na kiza cha kaburi. Sasa aljamiu bainahuma alintifaa wa dafu almadhari fi kulli shay'in qalilu thumma yadhhab. Kaburi ambalo ndio ambalo sasa litakuwa limekusanya vitu vyote hivyo kati yao. Kunufaika na kuondoshwa na madhara katika kila kitu ni kuchache wakati huo. Yeye kama ni mnafiki hawezi kunufaika tena, na hata muda wa kujirekebisha hapati tena, kwamba acha nirudi kidogo nikafanya marekebisho. Muda huo pia inakuwa bahati mbaya, wanakuwa wamefanyaje? Wamekosa. Kwa hiyo kadhiyatu nifaki ni mbaya sana. Sema bidhambil munafiq, bidhambil munafiqi tahtariqul madina, kwa dhambi ya mnafiki mmoja unaangamia mji. Annifaqu ashaddu min alqatl, unafiki ni mbaya zaidi kuliko bora kuua. Unafiki ni mbaya, bora kuua. Yaani aliyeua mtu ana afadhali kuliko mnafiki, sababu mnafiki unaishi naye, unakula naye, unalala naye, unaamka naye, lakini kumbe anakuchezea she mpaka unapojua kwamba kumbe huyu sie kashakumaliza. Na kuna kazi si nzuri kuzitaja, lakini lazima uwe mnafiki ndio uziweze. Sasa wewe mwenyewe utaangalia, kwa kazi hii niliopewa unafiki ndio kazi yangu. Maana hata kama wajua kwamba huyu anaenda kufa kesho, huwezi kusema, sababu si kazi yako, si unafiki. Huwezi kusema, inabidi uchune tu. Yaani unajua kwamba huyu jamaa kesho hatunaye, lakini sasa kwa sababu ndio kazi uliopewa na ndio kazi yako ulioichagua, basi acha hiyo hivyo, na Sheikh Hassan anauawa kesho. Lakini sasa utasemaje? Ndio swali linabakia pale. Nikisema ndio inakuwa nini? Utabakia hivyo, hatimaye unasema unaungulia tumboni kwamba ndio maskini. Lakini sasa wafanya unafiki hapa duniani, kwa Mungu nako ha? Kwa Mungu unafanyaje? Aliyeongoka si kwa ujanja wake, ni kwa irada ya Mwenyezi Mungu, na aliyepotea umwombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amuongoze.